Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo gari aina ya RAV4 iliyokuwa imeegeshwa kwa siku mbili katika eneo la Friends Corner jijini Arusha karibu na moja ya benki imeondolewa kwa kuvutwa na breakdown mara baada ya kudaiwa ya kwamba mmiliki haonekani, jambo ambalo limezua taharuki kwa watu wa eneo hilo. Mmoja wa ndugu anayefahamiana na mwenye gari aliyejitambulisha kwa jina moja la Meku amesema mwenye gari anaishi maeneo hayo na baada ya kuugua ghafla alikimbizwa jijini Dar es Salaam, lakini kilichofanyika kuondoa gari hiyo kwa kutumia breakdown sio sawa, bali walipaswa kuulizwa.
Kwa majina naitwa shortly na nickname naitwa Meku. Kilichotokea hapa, mimi nilikuwa zangu kwenye moja ya ofisi zetu nikapigwa simu na kakaangu kwamba mke wake amempigia simu na tatizo limetokea. Sasa akaniambia basi nichukue usafiri chapu nifike ile eneo yeye anapoishi. Nikachukua tochi chapu na nikafika ile eneo. Sasa nimefika hapa nikakuta kuna gari hii gari ya hiza manispaa, I think si manispaa sijui nani zinavuta hii gari kwa ajili ya kuiondoa ile eneo. Nikajaribu kumtafuta mtu ambaye alikuwa anahusika hapa, kuna traffic polisi mmoja akasema kwamba yeye amepigiwa simu.
Amepiga simu na nani?
Yeye hajaniambia, amepigiwa simu kwamba kuna gari limepaki kuanzia hapa siku ya Jumamosi na haijulikani kwamba ndani lina nini, wao ndo wamefika hapa kwa ajili ya kulivuta.
Sawa.
Nikamwambia ni sawa, lakini kwa polisi wa benki ambaye niliongea naye akasema kwamba gari imeambiwa iondolewe na meneja wa benki.
Sawa.
Nikamfuata meneja wa benki nimeongea naye akaniambia hapana, yeye hahusiki. Nikarudi tena nje nikaongea na ambaye polisi yeye alijitambulisha mwale polisi akasema kwamba amepigiwa simu na mwenye jengo kwamba ile gari limepaki muda mrefu hapa na kwa sababu za kiusalama hajui ndani kuna nini. Ndio kilichotokea.
Lakini gari hapa labda kuna uhusiano gani kati ya parking pamoja na gari kuwa hapo?
Gari ilikuwepo hapo kuanzia Jumamosi kwa sababu mtu ambaye aliyopaki gari hapa anaishi maeneo haya. Lakini Jumamosi aliumwa ghafla tukamkimbiza Dar es Salaam.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hii ndio parking yenu ama mliacha tu kwa emergency?
Tuliacha tu kwa emergency wala sio parking yetu.
Lakini mmekuta gari pia upepo umetolewa na nini na nini.
Ni gari kwa imetolewa upepo matairi matatu na pia I think walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kutoa zile, yani kuivuta kuondoka nayo kilichotokea.
Okay.
Kwa sababu I think hii itakuwa labda tuseme kwamba ni watu tu wamejiamulia wenyewe kuchukua tu mkononi. Kwa sababu kiuhalisia hii ni parking. Na kama ingekuwa reserved parking ya Equity, let's say sisi tumefanya makosa. Tumepaki kwenye reserved parking ya Equity. Lakini wao at least wangejaribu kuuliza kwamba gari ni ya nani. Then mhusika angefika ndo angeweza kutoa maelezo kwamba gari imepaki hapa kwa sababu mhusika hayupo. Na kitu ingekuwa kitu cha busara. Sio kwanza kuitana mnanili. Mwenye jengo kama amekuwa ni sahihi kwa sababu gari imepaki kuanzia Jumamosi ilikuwa imepaki hapa. Kwa kujua ndani kuna nini. I think kwa hilo wapo sahihi.
Lakini kilichokuwa kinafanyika, okay sawa, tuseme tu tumekubali makosa, gari ina makosa.
Yeah.
Lakini kilichokuwa kinafanyika sasa, wewe unakionaje? Kutoa hizo nani za watu Mm.
Sio ustaarabu. Actually sio ustaarabu. Kwa sababu kama mhusika ameshafika, ameshaja kujielezea, wangefanya nani kitu kingine. Kama ni masuala ya penalty wangemfanyia penalty.
Hata hivyo, ndugu waliofika katika eneo hilo walijaza matairi upepo na kuondoka katika eneo hilo.